Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
E bwana, asante kwa wewe mpaka hivi sasa umetenga muda wako ukiamini kwamba kuna kitu pengine unahitaji kujifunza, lakini yes of course leo niko na babu wa TikTok. Kwa ukiwa unatabasamu ni kwamba maisha tumeyapatia, ama kutabasamu ni miongoni mwa dalili za kuishi ukiwa mtu una maisha safi.
Hapana, hatujaitwa duniani kukasirika bwana. Tunakasirika yani tunajitafutia wenyewe, lakini Mungu anatupenda ndio maana akatuleta duniani.
Wewe umekulia sehemu gani? Labda let's say ni Dar es Salaam ama kuna mkoa pengine ulibahatika kukua muda mrefu?
Mimi nimezaliwa Tanga, nimeanza kusoma Tanga mpaka darasa la pili hivi, afu nikaenda kusoma Nairobi. Tukarudi tena Tanga mwaka 77 wakati East African Community imevunjika. Kwa hiyo nikasomea Tanga mpaka form 4, nikaanzisha bendi yangu ya Bablum. Nikahamia Dar es Salaam mwaka 97. Yeah, hivyo ndo mpaka leo.
Sasa ujana wako mwingi umeutumia Dar es Salaam.
Ah, huo ni utu uzima, ujana Tanga. 97 mimi yake nimeshamaliza form 4, sio kijana tena. Eh? Wakati huo. Sasa hivi nina 57, wewe piga reverse.
Umekuwa hodari kwa klipu zako za Instagram, mara nyingi zinakuwa zinatembea zikiwa zina content tofauti tofauti. Mara nyingi sana sana huwaga katika mahusiano, aidha usifie, aidha urekebishe, aidha utoe kasoro.
Sio mahusiano tu, ni ucheshi as such. Alafu wengi mwanzo walifikiri labda na ni mimi ni mchambaji au maudaku vile, umeona eh? Lakini mimi napenda sana kutoa elimu kupitia utani. Yeah, ndio ninachokifanya. Ukichunguza posti zangu nyingi zina mchanganyiko wa maisha, sio mapenzi tu, kuna elimu mle ndani yake. Lakini ukikurupuka kukijibu au kukitafakari haraka unaweza ukapotea, kwa sababu mimi huwa siposti feelings zangu. Mimi naweza nikarekodi kitu leo nikakiposti wiki mbili zijazo. Lazima nikitathmini, nione kitafaidisha, kitafundisha, umeona, kitachekesha, namna hiyo yani.
Watu kwa haraka haraka wanakuona babu wa kisasa, yani mzee fulani hivi wa kisasa ambaye yuko busy na social networks, kwamba zinamjengea umaarufu of course, and then inaweza kuwa ni miongoni mwa sehemu ambazo zinakupa fursa ya kutafuta riziki ama kupata riziki, let's say kwa matangazo, kwa brand influencer, brand ambassador. Kwa nini hii character labda watu wameamua kukuweka babu wa kisasa unafikiri?
Nitarudia kauli yangu ile ile ya kwanza kwamba mimi sitabadilika kwa sababu binadamu hatujaumbwa sawa sawa. Kwanza ninachofurahi zaidi, kwanza watu walikuwa hawajanielewa. Umeona eh? Lakini mimi nilitafakari sana nikaona da, hii opportunity lazima niitumie. Sasa cha kufurahisha zaidi ni kwamba nimepata audience ya watu wazima wanafurahi sana, wengine mpaka ni viongozi wakubwa yani. Sasa ile inanipa faraja mimi kwamba kumbe na relax nani siku yao yani. Kuna watu wananiambia hawezi kupita yani, akiwa kwenye traffic jam lazima afungue TikTok amwangalie babu kama post nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja. Hii tusichukulie kwamba eti ukishakuwa mtu mzima ndio ukacheze bao au uruke na ungo. Hapana. Kama babako anaruka na ungo ni yeye, mimi sitaruka na ungo, umeelewa? Mimi nitaishi maisha yangu mimi. Au mtu anayetaka labda aje nimvishe kilemba cha babu, anipe cha kwake, tubadilishane aone kama atakiweza. Umeona?
Kwa hiyo tukutoka katika ubabu, kutoka katika kundi la ubabu.
Kwani kundi la ubabu latakiwa liishi vipi? Tusiishi kwa mazoea, dunia sio jiwe. Umeelewa? Zamani kulikuwa na YouTube, tunajua. Kulikuwa na touch screen, sijui hizi nini. Sasa watakaje dunia isimame, yani iishi hivyo hivyo? Hapana. Umeona eh? Kwa hiyo tusiwe na itikadi hizo, attitude hizo. Yeah.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa watu pengine wachache sana kwenye jenu kidogo mmepanda, of course kidogo mmekata chumvi, mmekula chumvi nyingi back in the days. Tulikuwa tunaona mwanzoni mwanzoni kabisa mwaka huo mkisifia mabinti wadogo wadogo, au sio? Tukasema okay, mimi nikasema okay, mzee nakuaje, napenda hivi. Nikabahatika kuna siku kuona, I don't know uliongozana na nani yako, lakini nilikuwa namuongozana na mtu of course, na ni msichana. Nikasema yes of course kuna haja. Ni kweli wewe unavutiwa na mabinti wadogo wadogo?
Kwanza mtu utakayeongozana naye tu sio lazima awe ni demu wako au mchati, umeelewa eh? Urafiki upo, ujamaa. Je, kama ni mtoto wangu? Umeona? Yeah, ndio maana naelimisha jamii hivi kwamba maana kuna siku moja hapa mtaani kwangu nilipatwa na kisa kimoja kinafanana na swali lako.
Ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi na jamaa anakuja kusafisha mbwa hapa kila siku moja asubuhi. Sasa Ramadhani ya 5 mwaka jana nakumbuka ile, mtoto wangu wa kike wa mwisho Aisha alikuwa alitaka kupita hapa kwa masuala yetu ya kifamilia. Sasa akawa yuko ndani naongea naye, msafisha mbwa akaja mlangoni akazuiwa na mtu jirani, akamwambia hey, usigonge hapo, mzee kaingiza demu. Sasa unaona. Sasa dhana sio nzuri, humjui aloingia nani, au sio? Pengine alikuwa anamjua ni mtoto wangu, lakini kavaa hijabu zile mwezi wa Ramadhani vile hakujua, akajua eti mzee baba kaingiza demu. Sasa sio kila unaongozana naye, lakini kimaisha haswa kihalisia, ndio maana waambiwa nafikiri hata sheria ya nchi inazungumza, baba wa taifa alisema, nafikiri kwenye katiba ipo, mtoto wa kike anaruhusiwa kuolewa kuanzia miaka 14 kuolewa, lakini ukimbaka kama yuko shule anasoma ni kesi.
Kuolewa.
Umeona tofauti yake ilipo? Sasa kwa nini aliruhusu miaka 14 anaweza kuolewa mtu? Ni kwa sababu hata kwenye vitu vya dini vinasema wewe kijana huruhusiwi kuoa mpaka uwe umeshaanza kujitegemea, unafanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo okay, wewe ukimaliza kusoma mpaka ukija ukimaliza ukija ukipata ajira, si ni miaka 25 27, si ndio? Kwa hiyo 27 si unamuoa 14, ina maana ni mara mbili yake ukubwa wenu. Sasa zile ni knowledge za kisayansi za hata nchi za wenzetu, nafikiri kama Japan. Japan wameamua ukiwa na mke wako akifikisha miaka 40 unaruhusiwa kuoa mtoto wa miaka 18 na yule usimuondoe. Umeona eh? Kwa hiyo ni maumbile ya kiuanaume. Hata wewe ukija ukifika umri wangu utakutana nayo. Kwa hiyo ni lazima, haiwezi gari bovu likavutwa na gari bovu.
Kwa hiyo kwamba haiwezekani wewe ukawa age imepanda basi wewe na mtu ambaye age pia imepanda.
Nyinyi vijana mkianza mwatakiwa mchukue mashuga mami.
Okay.
Utaki eh?
Ah, ndio vizuri, tunajua mashoga mami.
Unalelewa vizuri, maisha yanakwenda. Yeah.
Tugusie back in the days, ushawahi kuoa?
Yes, nimeshaoa, mimi nina watoto 7. Yeah.
Wow, mashallah. And still upo katika ndoa yako?
Hapana.
The reason why.
Hilo hayo matatizo ya kifamilia zaidi. Kwa sababu mimi sio wa kwanza kuacha au kuachiwa au kuachika. Yapo maisha hayo tangu enzi ya mitume. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kila unalolikutana nalo kwenye maisha ujue Mungu kishalipanga. Kwa hiyo using'ang'anie mahali labda pengine kama riziki imekwisha afu unang'ang'ania. Kwa hiyo yeah.
Nowadays vipi sasa? Tuna sisi tunaye yule wa miaka 28, 20 ngapi, 23, 24.
Hapana, niliwahi kujaribu kutaka kumweka mmoja na utu uzima huu, lakini sasa nafikiri akawa yeye labda hajamaliza, kwa sababu huwezi kukutana na kila mtu kwamba anapenda hiyo system. Wengine wanataka kujirusha. Kwa hiyo nikaona hapana, hii labda sio riski. Basi kuanzia hapo nikasema no, tushafanya sana, unajua eh? Mapenzi tunayajua, ikitokea coincidence that's okay, lakini umri fulani ukifikia vile vitu, yani ni kama sawa sawa kila siku unakula ugali ugali ugali, utachoka tu. Utaka. Kwa hiyo mapenzi, mahusiano yako hivyo ni kila kitu. Hata tairi ya gari ukiitembeza sana si inaisha.
Kwa nowadays hakuna mpango kabisa, ni uko single.
Kwa sasa hivi ninapohojiwa na wewe sina mpango, lakini Mungu ana hekima zake. Umeona eh? Ni kama vile mambo ya kuwa star. To be a star is like a piece of cake, lakini ku maintain ile standard ya kuiweka ule ustar. Kwa hiyo hata ndoa, mimi naweza jioni hii nikaoa. Umeona? Sasa nitasemaje hapa mimi nimejipangia hivyo. Kwa sasa hapa tunapoongea nimejipangia niko hivyo yani mpaka sasa.
Okay.
Yeah.
Unafikiri sababu kubwa ya mtu kuwa msaliti katika mahusiano, kwa experience ambayo unayo, lakini kwa yale ambayo pengine uliyasikia back in the days, ukihadithiwa na mababu zako, pengine na mabibi zako, baba zako, majirani, unafikiri sababu kubwa ya usaliti ni nini katika mahusiano mengi?
Mahusiano ukiyazungumzia hayaishi kama kitabu cha dini. Na Mwenyezi Mungu alifanya kusudi kuleta yale mapenzi. Umeelewa? Ili yatutese duniani. Mjue kama yupo. Kwa sababu hayana ufundi wala hakuna mjanja. Sasa hivi nyinyi vijana mnapata taarifa mapema kutokana na social media. Lakini pengine enzi ya zamani mzee wa nyumba hii atembea na mwanamke wa nyumba hiyo ya pili hapo, waweza chukua miaka miwili haijajulikana. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hivi anawatesa zaidi kutokana na taarifa kufika mapema.
Yaani mtu yuko pabu fulani hivi hapo hapo kisha rushwa message na picha bwana. Bwana ndinga iko huku. Kakuaga kenda Moro. Nenda maramba mawili utamkuta. Umeona eh? Kwa hiyo yatawatesa zaidi kwa sasa hivi kuliko enzi za zamani. Kwa sababu hakuna, sijui, sio kwamba hawapo, lakini ni asilimia ndogo sana ambao sio wasaliti. Na usaliti sometimes unatokana na matendo yenu nyinyi ambao mko kwenye mahusiano. Umeona eh? Inawezekana umepewa mke ambaye umelazimishwa, au mke hayuko radhi kuishi na wewe, ni kwa sababu tu ya shindikizo, kakaa miaka mingi hajaolewa. Ngoja nende tu nikajistiri hali, umeona eh? Sasa vitu vya namna hiyo vinakuwa mara nyingi havidumu. Yeah.
Hebu niambie, umesema mahusiano yanasababishwa na vitu vingi sana. Vitabu vya dini of course inataka mwanaume humhudumie mwanamke, lakini kuna story ambazo nisha kuzisikia back in the days kwamba subira ni kama ibada, lakini pia ni kitu muhimu sana. Na back in the days, kimfano naumwa mzee babu wa TikTok hapo, na bia TikTok bwana anajua unaumwa, una shida, una nini, yuko radhi kuwork kwa ajili yako wewe na kukusaidia pesa uweze kujisaidia. Lakini sasa hivi imekuwa kama mwanaume akiwa na shida ni ya kwako, ila mwanamke akiwa na shida ni ya kwetu sote. Unafikiri shida ni nini nowadays katika mahusiano? Sawa, kusaidiana na kupo na mwanaume lazima ahudumie, lakini kama zimehamia sana kwa mwanaume sasa hivi.
Vijana mtapata tabu sana kuhusu tabia halisi ya kiumbe cha kike kilivyoumbwa. Umeelewa eh? Mwanamke hata mkeo, yeye shida yake aione pesa ipo. Yeye hapendi pesa itoke. Umeelewa vizuri? Mimi nakupa mfano, niliwahi kwenda kumwamkia shangazi yangu. Umeona? Ni mwanamke. Sijamuona siku nyingi. Kwa hiyo nikampelekea mchele, sukari, mafuta, nikamkabidhi na 500,000. Kaambia sijakuja kijijini muda mrefu sana. Sasa mimi niko hapo nje napiga story na washikaji wa kijiji asubuhi. Chakula kikiwa tayari basi utaniita. Niambia sawa mwanangu, haya. Mimi nikaenda nikakaa nje pale tutapiga story na washikaji. Akatumwa mfanyakazi. Kaka kainuka, wasemaje? Mama asema hujamwachia hela ya chumvi. Waelewa? Yaani nimemkabidhi 500,000, sukari, mchele, mafuta. Lakini chumvi imepungua. Hawezi kutoa kwenye ile 500,000, shilingi 300 akanunua chumvi. Kwa hiyo mwanamke anapenda kuiona hela iwepo, isitumike. Ikitokea dharura ikitumika iongezwe, irudishwe. Sasa ile ni hulka ya kiwanauke. Kwa hiyo wanaume mchakarike, mjue hiyo ndio hali halisi. Mwanamke anapenda aione hela hivi hivi, hata kama hanunui kitu, lakini akivuta kanga zake kwenye kabati, mzigo upo. Yeye ndo fahari yake. Sasa wewe ukamwambia azitoe zile ukanunue, umchangie akanunue gari, wewe subutu. Hataki hiyo.
Ukweli wa mambo uko vipi? Ni kwamba wasichana wa siku hizi wamekuwa hodari sana katika mahusiano, ama ni propaganda zao tu za kujibusi kuonekana wako hodari kuliko watu wa zamani ambao pengine walikuwa ni mabibi zetu na mababu zetu walikopa masomo na makongwe kwa hao wasichana siku hizi?
Kwani wao wameshaanza kujisifu kuhusu swala hilo?
Of course, tunafahamu kwamba mpaka wanaimba kwamba mimi nina majabu, hauna majabu. Wamekuwa na watu kujisifia kwamba ni mahodari hata kwenye mitandao mbalimbali ya Instagram.
Ni vishindo tu hivyo bwana vya kawaida. Kwanza wa zamani bwana, wajua sijui, alafu wajua sasa hivi sijui wanajisifu nini, kwa sababu mimi nahisi kama tuna kinai haraka, kwa sababu tunaona vitu vingi vya asili ya maumbile yao tofauti na zamani. Wa zamani mtu unamtongoza mwanamke bwana, wewe unachukua miezi 6. Unaona eh? Yaani maumbile yamefichwa yamo ndani, sasa watamani waona ile baibui au dira lile linatetemeka tu kukoje. Lakini sasa hivi Allahu akbar, ukipiga jicho bwana umeona pale? Umeona? Sasa ile inakinaisha. Mimi niliwahi kuisema hiyo tangu nimetoka Marekani mwaka 99, nikaona walipoanza wasichana kuanza kuvaa skin tight zile nini, watu wakawa wanashangaa sana. Nikamwambia hivi Marekani vipo na watu washaviona vya kawaida, nyinyi mwaka wenu mmoja tu mtazoea.
Anavaaje yule msichana vile bwana? Ah, sasa hivi maana, kwa hiyo hakuna cha ufundi. Ufundi bwana hauna mtu fulani maalumu wa sasa au wa zamani kwa kweli. Sisi tumefaidi raha zetu na nyinyi faidini za kwenu, lakini hakuna upinzani. Umeelewa eh? Hakuna upinzani wala nini.
Nikikwambia kwamba kuna muda katika mahusiano unaiunga hoja mkono, kuna muda kwenye mahusiano mpenzi wako, mwanamke wako anahitaji nafasi ya kusikilizwa, pengine atoe maamuzi ni bora zaidi. Maana kumekuwa kuna dhana tu mwanaume ndio kichwa cha familia. Of course mwanaume lazima atoe maamuzi. Unaunga mkono hii kauli kwamba mwanamke pia anahitaji kusikilizwa katika mahusiano?
Hakuna mwanamume bora ambaye hana mwanamke ambaye anamsaidia. Yeah, umeelewa eh? Yaani sisi akili zetu zimeumbwa hivyo. Hata uwe milionea bila kupata ubavu wako wa kushoto, hiyo pesa yako is nothing. Yeah. Uwe na hela za kwenda kununua magari ya fahari, unywe unachotaka, ule unachotaka. End of the day, kichwa cha mwanamume kinahitaji shangazi, kinahitaji ubavu. Ndo akili inatulia ile ambayo umehangaika na kazi kutafuta pesa nini. Relaxation ni ile tu. Unaona?
Hebu niambie experience yako ya kuonga iko vipi?
Kuhonga. Kumhonga nani?
Mwanamke wako.
Mimi si nimekwambia sina mwanamke.
Au ukitoa ni wife ambaye ishapitia hapa katikati, of course lazima utakuwa umestua stua kidogo na vijana wawili watatu.
Mimi bwana naona kama nahongwa mimi.
Unaonga na wasichana?
Nakwambia mimi nakuja tu nikae tu na wewe babu tupige story nini, unakunywa nini, umeona? Sasa sijajua experience ya kuhonga, labda kupeana tu pengine. Lakini kuhonga labda kwamba danga au nini unavyomaanisha.
Kuchuna leo unakuwa buzi la mtu fulani yani hivi.
Mimi sichuniki. Si kile kitendo, kwa nini unichune yani? Kwa sababu kile kitendo ni mahusiano ya watu wawili. Nyote mnalifurahia. Sasa unaniuzia. Kupeana ni ile kwa sababu hata sisi angalia asili yetu watu wa Tanga mfano, sijui kama mikoa mingine, hata mke wa ndoa, mke wako wa ndoa, ukitaka kutoka asubuhi kwenda kazini, humkabidhi hela mkononi umwambie hela ya chakula upike. Unaenda kuna kistuli unaweka unaondoka, mke wangu unaondoka. Unaelewa? Kwa sababu kumpa hela mwanamke kwenye mkononi ni kumdharau, ni jeuri tulivyofundishwa sisi. Kwa hiyo hata hawa wanaodanga naomba tafadhalini msifanye hivyo. Bora fungua handbag ya mwanamke mtilie tu, lakini usimpe mkononi. Yeah.
Kwamba mwanamke akipewa pesa, kwa mwanamke akipewa pesa mkononi amedharaulika na mwanaume.
Unamvunja heshima, unamvunja heshima sana. Ni sana sana. Sana.
Sawa. Nikikwambia unihitajie sasa hivi, kuona unavyoangalia Instagram wao walimbwende tu ambao tunao katika social networks hizi, nani ni msichana ambaye anakuvutia kwa hivi sasa?
Mimi maswali yako wewe, mimi nitakujibu ninavyotaka mimi. Mimi sivutii na mtu mpaka nimuonje.
Kivipi yani?
Sasa wewe unaniambia anivutia vipi? Anivutia ya kwangu mimi.
Yaani ukiangalia tu picha zake unasema ah, huyu bwana huyu katika mastaa ambao tunao wa kike hapa kibongo bongo.
Wewe labda nitajie watano alafu nitakwambia.
Sawa, kuna Hamisa Mobetto, kuna Nandy, tuna Zuchu. Okay, tuna Wema, tuna Paula.
Mimi nampenda yule ukorofi, pia si maarufu.
Huyu kavuma tu. Tunasema celebrity ambao wana influence.
Kwani umaarufu unaweza?
Sasa tunasema watu ambao wana influence zao katika Instagram, wana followers wengi.
No, mastaa wako wengi wa kusema kweli. Lakini mimi mara nyingi ananivutia Irene Uwoya ambaye hukumtaja.
Kwa hiyo ni wewe ukimkamata yule mzee tunaishi naye, tunafunga naye ndoa kabisa.
Ndoa ni mengine. Unajua ndoa ni kitu ambacho ni neema kubwa ile unajua. Kwenye kuoa unaambiwa malaika wanafurahi, eh? Mkiachana ardhi inatetemeka. Sasa sio jambo la kulitamka tamka tu kwamba pale utaoa. Siwezi kujua akili yake ikoje. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye mivuto tu mimi nimesema hivyo.
So ni wewe anakuvutia.
Yeah.
Ukimwangalia ni wewe sehemu gani ambayo inakuvutia zaidi? Of course ana shape and ana lips, ana macho mazuri.
Kichwa chake, sura ile.
Sura nzuri kweli kweli.
Yani namuona saa zote yani ni mtu ambaye yuko happy. Yani saa zote ana kijitabasamu fulani hivi. Unaona eh? Ndio ninachokiona. Haya mambo ya shape hayo ni majaliwa. Lakini naongea naye si ni yeye, ni kichwa, siongei na hips.
Lile navutia kweli kweli.
Kiasi sio kweli kweli hivyo bwana. Usije ukanichukulia mimi ukaniletea gari ya Irene Uwoya hapa bwana.
Sawa.
Kimaisha, kima muonekano na nini ya.
Wewe umekulia Magomeni, Dar es Salaam.
Yeah, Magomeni.
Magomeni Kariakoo tupo karibu, au sio? Sawa. Nani msanii wako bora ambaye unamkubali mara zote unasikiza ngoma zake kwa wanaume?
Mimi nasikiza wasanii wengi. Unajua mimi si msanii. Kwa lazima niwasikize wengi ili nijue wanafanya nini na najifunza nini kutoka kwao. Sema mimi sana nampenda kumsikiza Nay wa Mitego.
Ana nini Nay wa Mitego?
Ana message, ana message. Na napenda zile flow zake pia. Yaitwa nini hii nyimbo hii?
Kuna baba, kuna rais wa kitaa.
Yaitwa hii nyimbo imevuma bwana, yaisemaje bwana, hata jana nimeisikiliza hapo nje. Mimi mtu nini? Mimi mtu we mtu yaitwa nini? Wewe wabongo vijana sasa hivi hujui.
Mimi najua lako hitaji kwa jina lako.
Nimeisahau jina. We mtu mtuku nini ndugu yangu sijui ile inaitwa ile.
Kwa mkono ndugu yangu.
Ehe. Umeona? Lakini hapo nyuma nilikuwa napenda nyimbo yake sana ile pale kati patam patam down pale kati patam hi hi. Umeona? Yaani bonge la shangwe fulani hivi yani.
Of course. Kwa nini
Boy mwenye love mama dem popote walipo nipo. Nikiwaona napanda wazimu na kesha kama popo kusaga kusaga kwenye tungi ninavunja. Umeona ile? Unakumbuka? Yeah.
pale kati patamu ndo ngoma inakuvutia? Pengine na ukweli ndani yake baada ya kusikiza hizo tungo, labda unafikiri kuna kitu kidogo.
Fumbo mimi kwanza kanifurahisha kwamba kaifumba kwa sababu BASATA wajua waliifungia. Lakini kwa aibu baadaye wakaifungulia. Kwa sababu hata zamani tulikuwa tunaimba sisi au wazee wetu waliimba bunduki bila risasi ya ua namna gani, umeona eh? Ajabu ya nazi kavu kwa kutaka kuvunja jiwe. Ni mafumbo yale mpaka uchimbe ndani ndio utajua bunduki isiyo risasi ni nini. Umeona? Pale kati amesema tu kwenye dance floor, sasa wewe unaenda kuchukulia nini? Umeona?